Naam, mtazamaji wa Supa TV, nipo na Lina Yanga, shuhuda wa dakika zote 90, shuhuda wa goli la kujifunga kutoka kwa Ruvu Shooting. Lina, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Ah, kwema.
Mbona leo kwanza umeanza kwa kutushikia kiuno? Hali vipi ndugu yangu?
Sio, hali sio vipi? Ask me how are you happy with the 3 points?
But you don't look happy.
Niko wapi? Leo ninakuja na kaslogan kapya. Nitakuchezea ngoma ya Kiaya inazo yo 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 basha tukanke binyobwa bojo yo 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 yo. Unaona? Yani I'm so happy. Leo
Hapo kwa hiyo Mziza anakuelewa kabisa.
Mziza ananielewa in short, yani no need of translation. Ananielewa. Unajua kitu ambacho hawajui watu leo? Tumepata point 3, wengine wanasema ni za kusababishwa. Tusingejishughulisha, tusingezisababisha hizo point 3. Tumejishughulisha kwa kadiri, kwa akili zetu zote, kwa viungo vyetu, beki zetu wote, vyovyote vile, beki, viungo, washambuliaji, mawinga, mpaka tukazipata hizo point 3. Wanasema ni goli la kusababishwa. Tumelisababisha sisi wenyewe. Hakuna no propaganda should continue. All propagandas should zip their mouths. Hey.
Hebu tuambie kuhusiana na mchezo wa leo, matarajio yenu ulipokuwa unatoka nyumbani ni kuja kuzifata pointi 3 na goli 1, ama ulikuwa unaona Yanga leo kwa vile EF alisumbua sumbua kidogo na mshindilia za kutosha?
Mimi nilitoka na matokeo, nilitoka nyumbani nikiwa nimejiandaa kwa sababu Ruvu Shooting ukiangalia kwenye makadirio yetu kwamba tuliowahi kucheza nao, tuliowahi kucheza na Ruvu Shooting hata misimu ya nyuma, ni kwamba waga hatupatagi magoli mengi kwa Ruvu Shooting. Kwa hiyo hicho kitu nilijiandalia tutapata goli moja ambalo itatufikisha kwenda kupata nini, point 3. Kikubwa ni kupata point 3, ni kuendelea kubaki kileleni. Yani tusisheke kutoka pale kileleni, ndio kitu tunachoshikilia. Na kama umeshamfuatilia msemaji wetu Ally Kamwe, Professor Ally Kamwe, kwa sababu is going to another level. Unamuona sasa hivi anamiliki ka iPhone. Hiyo iPhone sio ya mchezo mchezo. It's outcomes of doing a great work. Without doing a great work you cannot get those outcomes. Utavisikia tu, utasikiaga kwenda Dubai tu, not just giving the outcomes of a good work. Umemsikiliza kwamba tuna kuanzia mechi, tuna mechi 8 za kushinda. Kwa hiyo hii tumeimaliza kuanzia Ruvu Shooting tumeimaliza hii mechi ya kwanza tumeshinda, bado mechi nyingine 7 ambazo zitatuweka. Sasa hapa tunaenda kuchukua kombe la NBC Premier League, na nina uhakika kwamba tutalichukua hilo kombe tena kwa kulibeba. We will do a marvelous celebration like as we do it last year. You know, at vyombo newspapers it was written that here in Africa we are leading, it has never happened. Hakuna watu waliowahi kusherekeaga kiasi hicho kama sisi tulivyowahi kusherekea. Kwa hiyo hiki kitu tunakitegemea na mwaka huu, if God wishes, Mungu kila kitu tunamuomba. Ukija kuangalia mchezo wa leo, sitonyamaza. Mchezo wa leo refa amewabeba sana wale. Unaweza ukawa unacheza uwanjani ukajua uko mmoja, kumbe we are twice au we are three. Unaweza ukaona ni wachezaji 11, kumbe walikuwa 15, ila sisi hatukuwaona. It is visible thing, it invisible things, we didn't see it by our eyes. Kwa hiyo ndo maana tumeweza kupata matokeo hayo. Lakini umeona bolu inapiga jamani, unamuona Mudathir Yahya. Mudathir.
Let's talk about Mudathiri kwa kiwango ambacho anazidi kukionyesha. Unadhani kumbukumbu za Faisal tayari zinayeyuka kama mshumaa?
Siwezi kusema zinayeyuka kwa sababu ni mchezaji wetu Faisali ametupatia magoli kadhaa. Ila sasa niweze kusema Mudathir Yahya is going to another level that maybe I can say Faisali was at a low level. Now Mudathir Yahya is going to show us another level which has never been put here in Young Africans to our club. Anaenda kuweka historia ambayo tukufanyaje tukutegemea, kwa sababu anacheza vizuri. Anacheza vizuri na ni mtu ambaye yani kwa kweli yani anapiga mpira mara apige na kisigino. Mimi nilikuwa nashangaa tu nasema ni yeye, was it him or I was just looking miracles.
Unadhani burudani ambazo unazipata kwa Young Africans zinakupa furaha kiasi gani kuhakikisha kwamba kila mechi ambayo Yanga anakuwa kwa Mkapa, Yanga anakuwa mkoani hauikosi?
Wewe kaka, yani nikwambie Young Africans yani inatoa furaha ambayo yani it does not yani haihitaji gravitation force, it comes automatically. Nakuwa happy until I'm excited. Najiuliza sasa kwa nini nisiache kwenda kuisupport timu yangu kwa sasa, kwa sababu kwa ninavyoangalia watu wanasema Kuna msemaji, sijui ni msemaji, sijui ni shabiki mandazi wa timu pinzani alikuwa anasema eti lile sio, wanasema ni pira Dubai wanalopiga Simba. Nimesema hapo, nimeamua niwe open. Wanalopiga ni makoro, sisi ni korokoro, ni korokocho. Lakini sisi hatupigi pira korokocho. As we are kicking the ball, the ball of today was irreplaceable. Hiyo imepigwa ball. Usiangalie, mimi siangaliagi matokeo. How are they performing the players? Watatufikisha kwenye malengo. Haiwezekani unapata magoli mengi lakini hayana impact, wachezaji hawachezi, yani wanajilesisha tu. Unakuta mtu amewekewa eti kafunga, amewekewa tu, just amewekewa, hajatafuta kwa jasho yake, eti unamuona unasema is the player. Never. Hivyo mimi sivikatai na vikataa kabisa na vipinga. Tafuta, find, tumia nguvu tukuone wewe ni mchezaji kweli, hela tunayokulipa inaenda kweli kweli ama.
So are you satisfied with what Yanga is doing right now?
I'm very satisfied 100%. Na atakaye nitoa kwenye hiyo 100% sasa sijui ni nani sasa. Kwa sababu yani ukiangalia timu inacheza vizuri, usajili ni mzuri. Sasa mimi nisemeje hapo? Hatujamweka kiungo Momodo hajaingia uwanjani, yupo amerest for beki na nili beki huyu Momodo hajaingia uwanjani. Sasa niseme nini mimi kwa Young African? I'm so happy is where I extract happiness.
Asante sana.
Asante sana.